Leo ni siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Mimi naitwa Haris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Jumanne na hizi hapa ni habari Tanzania. Tanzania inalenga kuwa na nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kuelekea huko imejikita kuwekeza kwenye uchumi wa viwanda ambao umehusishwa na kuwepo kwa ongezeko la watu. Je, unajua ni kwa kiasi gani ongezeko la watu linaweza kutumika kufikia lengo hilo? Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Siasa safi, ardhi, watu na uongozi bora ni miongoni mwa vitu vinavyoweza kuleta maendeleo ya haraka nchini, ambapo kwa kuliona hilo hivi karibuni Rais John Magufuli aliondoa hofu wa Tanzania kuhusu kuongeza idadi ya watoto.
Usihangaike hata kunywa dawa za majira. Wewe fyatua mtoto wako atasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari.
Ongezeko hilo la idadi ya watu linalohimizwa linaweza kuwa na tija katika uchumi wa viwanda unaotakiwa na serikali ya awamu ya tano. Je, ni vitu gani vinapaswa kufanyika ili kulifikia lengo hilo? Huyu hapa Josiah Otege kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Pathfinder.
Education ambayo inawasababisha watu ama wasipoajiriwa waweze kujiajiri wao wenyewe. Education ambayo ina encourage innovation.
Akizungumza wakati wa mafunzo ya utolewaji wa elimu ya uzazi, Otege amesema upo uhusiano mkubwa baina ya kukua kwa uchumi na idadi ya watu.
Tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya watu ili waweze kuwa soko. Ni kweli kuwa idadi kubwa ya watu ni soko, lakini hili soko haliwezi kuwa soko kama hujalipatia uwezo wa kununua.
Nini maoni ya wadau kuhusu jambo hilo?
Inabidi ufanye mipango ya kuwafanya wale watu wote wahudumie kiafya, kielimu.
Ongezeko la watu linaweza likatusaidia katika maendeleo, haswa tukiwajenga wale watu kimsingi.
Kutokana na mwenendo wa ongezeko la watu, inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 Tanzania itakuwa na idadi ya watu milioni 129.4.
Ifikapo mwaka 2050 Tanzania inakadiriwa kuwa na watu milioni 129.4. Kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza inatarajiwa kuongezeka zaidi kuanzia mwezi Septemba mwaka huu, ambapo mpango kabambe wa kuliboresha jiji hilo na kulifanya kuwa la kimataifa unatarajiwa kuanza rasmi. Taarifa ya Azizi Kindamba kutoka Mwanza inasomwa na Tamimu Adamu.
Serikali ipo katika hatua za mwisho kukamilisha mkakati kabambe wa kuliboresha jiji la Mwanza na kulifanya kuwa la kimataifa kama yalivyo majiji mengine yaliyo katika mataifa yaliyoendelea duniani. Akizungumza katika mahojiano maalumu na Clouds TV, mkuu wa mkoa wa Mwanza ambao ndio uliopewa heshima ya kuzindua msimu wa Fiesta 2016, John Mongella amesema mkakati huo kabambe ambao utalihusisha pia jiji la Arusha unatarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu.
Naishukuru sana serikali chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba imetumia fedha nyingi kuona kwamba tunapata hiyo master plan ili jiji sasa liendane na usasa na mipango iliyopo. Tunapoenda kwenye majiji ya wenzetu tunashangaa kitu gani hiki? Sasa jiji la Mwanza na Arusha tuna master plan ambazo tunatakiwa sisi kuzisimamia zilete usasa kwenye miji yetu.
Aidha, Mongella ameeleza namna ambavyo halmashauri zimejipanga kutekeleza mkakati huo ikiwa ni pamoja na kujipanga katika zoezi zima la utengaji wa maeneo ya makazi na viwanda.
Halmashauri zetu zimejipanga. Halmashauri zetu sasa zinapanga miji na kuweka maeneo ya viwanda, kuweka maeneo ya makazi na kuweka masharti kwenye uendelezaji wa maeneo haya. Kwa sababu kwenye miji yetu ilikuwa mtu unapata kiwanja, unapata hati, lakini aina ya ujenzi hauko regulated, hauna masharti. Sasa tunapoenda kwa wenzetu, tunapoona kila maeneo kuna ujenzi wa aina fulani ambao unapendezesha mji. Walichokuwa wanafanya wenzetu si tu kumilikisha viwanja, walikuwa wanamilikisha viwanja, lakini wanasema eneo hili lina masharti haya.
Katika hatua nyingine, wakati wa msimu wa Fiesta 2016 ukitarajiwa kuzinduliwa mwishoni mwa juma hili jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoani humo Ahmed Msangi amewataka wananchi kutokuwa na hofu ya usalama, huku akieleza namna jeshi la polisi lilivyoweza kupunguza matukio ya uhalifu jijini humo.
Nimefika kushirikiana na wenzangu, kushirikiana na wadau wengine ambao wanataka amani katika mji huu. Tumeweza kupambana na ule uhalifu ambao ulikuwa umeibuka. Sasa hivi hali imetulia. Sasa kuna matukio kama mawili au matatu naweza kusema ambayo yalikuwa yanasumbua sumbua hapa. Wizi katika M-Pesa au Voda Pesa, hivi biashara katika hii maeneo hayo.
Jumamosi Agosti 20 mwaka huu, maelfu ya wakazi wa jiji la Mwanza wanatarajiwa kuweka historia nyingine ya kuzindua msimu wa Fiesta 2016 uliobeba kauli mbiu ya Imo.
Mwanza, mkae tayari, Fiesta inakuja, lakini pamoja na semina za fursa zitakuwa zikiambatana kwa ajili ya kufahamu na kujua mambo mengi mazuri hautaweza kukosa. Wachuuzi wa bidhaa ndogo ndogo na wamachinga eneo la Ubungo Darajani, kata ya Makuburi jijini Dar es Salaam, wenyewe wamelalamikia kiwango kikubwa cha faini wanazotozwa baada tu ya bidhaa zao kukamatwa na ulinzi shirikishi katika mkoa huo. Tibashima Edward yeye ametembelea eneo hilo na taarifa yake inasomwa na Asia Matona.
Hapa ni eneo la Ubungo Darajani, wanashuhudiwa wachuuzi na wamachinga wakiwa wamekusanyika huku maneno yakiwatoka vinywani mwao. Baada ya muda wanasogelea kipaza sauti na kueleza yanayowasibu, kubwa ikiwa ni kulalamikia kiwango kikubwa cha faini wanachotozwa baada ya bidhaa zao kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa vijana wa ulinzi shirikishi.
Unapofika pale, unapodai mali yako, unawekwa ndani, unapigwa faini 150,000. Na anayekupiga ile faini ni jamaa mmoja anaitwa Mwamkinga.
Ni kwamba kwa mjumla viongozi wameshatutelekeza, hatuna msaada, tunaomba msaada.
Je, nini kimepelekea wafanyabiashara hao kuzungumza mbele ya kamera ya Clouds Habari? Mwenyekiti wao Amini Telagi anabainisha.
Kilio hiki tumekipaza kwa diwani wetu, kwa meya wetu na kwa viongozi wengine, lakini hakuna aliyechukua hatua madhubuti.
Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibangu Deusderi Shengoma anazungumziaje tuhuma hizo?
Kwa sababu hata miundombinu ya kwa mfano vyoo na nini havipo. Sasa unaweza ukajiuliza tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, na wengine wanatendi hata kukesha, wanajisaidia wapi? Kwa hiyo kwa kweli sio maeneo rasmi ya kufanyia shughuli zao.
Wadau mbalimbali wameendelea kuchangia madawati baada tu ya kuridhishwa na azima ya serikali ya awamu ya tano kuondoa changamoto zinazokabili sekta ya elimu hapa nchini. Saleh Masudi yeye anakuja na taarifa kamili.
Wadau hao wa elimu wamethibitisha hayo walipofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuchangia fedha kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya serikali ya kumaliza tatizo hilo la madawati nchini.
Tumeamua sisi tusiwe ni watu wa kuvuna tu, lakini vile vile tuweze kwenda basi kule shambani ambapo ndipo chanzo kabisa cha wale wanafunzi wetu tunaowapata, tuweze kuwasapoti waweze kupata mazingira mazuri ya kuishi na mazingira mazuri ya kusomea, na hatimaye basi tuweze kupata wanafunzi waliokuwa bora katika taasisi zetu.
Tumeona kwamba na hili tuwe na sehemu ya kuanzia kuchangia katika swala zima la kumsapoti na kumuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, kisha kumuunga mkono mtukufu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
FDA ni kazi za kitaalamu, zinatumia vijana ambao wamesoma vizuri kuanzia shule za msingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama watasoma vizuri shule za msingi katika mazingira mazuri, basi watakuja kuwa wataalamu wazuri wa masuala ya madawa, usalama wa chakula, vipodozi pamoja na vifaa tiba.
Akipokea hundi hizo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameendelea kuwashukuru Watanzania kuiunga mkono kampeni hiyo.
Na sisi kama serikali ya mkoa tunamuonyesha tu rais ya kwamba ndoto yako inatimia, na wanaoitimiza ni hawa ambao unaona usiku na mchana wanajitoa kwa ajili yako kuunga mkono kazi uliyoitiwa ya kuwatumikia Watanzania wanyonge na maskini, hasa walioko na ambao hawana nafasi ya kusikika na kusema.
Kinachonifurahisha mimi ni kitu kimoja tu, kwamba kumbe tukiamua inawezekana. Kwa maana hiyo, kama tumeamua madawati sasa hivi yasiwe shida, mimi mwenyewe nimekaa chini wakati nasoma. Kwa kumbe hata uchafu Dar es Salaam na mahali pengine pote tukiamua tunaweza tukafanya kila kitu. Basi kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe jicho lake lenye huwa halilali, linatembea hapa na pale. Leo twende tuungane na jicho la mwewe tujue yuko wapi.
Dawasco, mjue kuwa mazingira ya masomo yanahitaji sana utulivu. Mlikuwa mlijui hilo? Ndiyo, kero na maudhi hayahitajiki sehemu za masomo. Sasa mbona vijana wa chuo cha ustawi wa jamii mnawaweka namna hii? Ndiyo, kwa taarifa yenu mnawakera. Hebu angalieni dimbwi hili, yaani dimbwi hili lipo takribani mwezi sasa. Matengenezo gani haya yasiyokwisha? Tabu wanazozipata wanafunzi na walimu wa chuo cha ustawi wa jamii zimewachosha, na sasa wanasema hivi, ni bora Dawasco muende mkaondoe miundombinu yenu, wao maji watanunua kuliko adhabu ya mashimo ya madimbwi namna hii. Mwewe anasikitishwa mno na mwenendo wa mafundi wa Dawasco kwa kuwa wasahaulifu wa kazi zenu. Malalamiko kama haya Mwewe anayaona sana. Hivi Mwewe anawauliza, mwezi mzima mnatengeneza nini hasa? Sasa kwa adhabu kama hii iliyopo chuo cha ustawi wa jamii, mafundi wa Dawasco, kama kazi ya matengenezo ya miundombinu ya maji katika chuo hiki imewashinda, basi nendeni mkafukie mashimo yenu, alafu waelezeni ukweli wanafunzi na walimu kuwa kazi imewashinda, ili wajiongeze wenyewe kimpango wao kuliko adhabu wanayoipata. Bila shaka Dawasco mnalielewa hili. Mwewe amewakumbusha tu, alafu kutoka chuo cha ustawi wa jamii Mwewe anaruka. Lakini kabla ya kuruka, kama kawaida, jamani, hii sauti tu inamwakilisha Mwewe, muulizeni hata mtangazaji wa zamu. Baada ya hapo, Mwewe huyo.
Sawa bwana, hiyo sauti tu inakuwa inasema, alafu wahusika wanatakiwa waweze kuchukua nafasi. Punde tutakuwa sote hapa nitakaporejea katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.